Ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya benebene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Ilikuwa pendeze, ninatoka kwa WhatsApp kukula, nikakutanana na rafiki yangu wa zamani wakati tunatumika Kavimvira, mwanamke, tukaikala naye vers 22h.
Ndio. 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 Jina yake nani?
Mimi nazoea kuita Lucia, yengine majina yake sijue.
Ah.
Tukaikala naye nikamuuzia pombe na barafiki yake. Wakati tunaenda kuseme tuende naye kunyumba, matelefone zikaanja kumuita.
Ndio.
Wakati banaanza kumuita, akaanza kunikoroga, akaniambia niende naye kwake. Tukaenda, nikaona ananibeba mbali ya barabara, nikamwambia no, mimi sitavuka hapa, kama haupendi niende na wewe, unipe pesa zangu nimekupatia 35,000 francs, mie nirudie. Pale pale nikaona bwana mmoja akatoka munyumba, wakati alisikia sauti ya ule mwanamke, ule bwana akaanja kuniuliza wewe ni nani? Mimi nikamwambia mimi ni major. Leta pièce yako. Nikamwambia unaniuliza pièce sawa nani? Wewe uko bandit. Akaanza kulalamika direct, bandit huyu. Watu wakatokea na njo vile kuanza kunipiga piga. Kulikuwa mama moya pale voisin akasema pana, ule ni majoro, aba na mkreeni bamwika alisema nazoea kukoroga watu, msiue mtu. Habakunisikia, bakaanza kunitukana niko Rwanda mpaka baniue. Akaanza kunipika mo colonel demi mort. Njo ule mama tena voisin wa pale kwenye balikuwa wananipigia, akaita ba patrouilleur, akaita ba policier mwa balikuwa garde pale ku Vodacom, bale ba policier njo bakaita ba patrouilleur. Certain lieutenant Gorangora akafika pale akani intervenir, wakakamata 8 personnes y compris na ule mwanamke, wakawabeba ti ku polisi kupale kungunza mabe. Ule lieutenant done niende ku hopitale. Nikafika kunyumba, nikaita escorte yangu, unipatie tenue. Akanipa tenue, akanipa bottine, akanipa cartouchière grade, akanipa na arme. Nikatosha chargeur mbili nikatia mcartouchière, juu chargeur zote zilikuwa zinafungua ku arme. Nikatoka nikaenda pour que niende nionyeshe wale watu walifungwa, walinipiga wakaita kuniua. Kwa hiyo kama ni alors wakati mimi nafika pale mon colonel, nakuta 5 personnes washa walibere, ndio nilipatia kisirani na yenyewe nilifanya hiyo. Nilikuwa humilié na nilikuwa tabassé sana.
Okay. Tunasikia.
Major, ilianza aye ili umuue ule avocat, ilikuwa aye?
Mon colonel, merci mon colonel, ndasema ukweli.
Ndio, sema ukweli.
Wakati nililumia nilienda ku hotel, Kaambia garde du corps yangu anipatie tenue juu damu iko nanitoka mu mapua na mumasikio na mkichwa yote. Akanipa tenue, nikavala tenue. Akanipa cartouchière, nikavala cartouchière grade. Intention yangu nilikuwa napenda niende fasi kwenye balifunga wale watu ambao walinipiganisha usiku na 22h pour que wakuwa wanayua kama niko major. Wakati mimi nafika ku commissariat nakuta 5 personnes wenye walifungwa na patrouille hawako, kuna baki 3. Mwa ile colère, monsieur le président du tribunal, na mwa ile humiliation na nilishalumia na damu iko nanivuya, nikaexécuter siku hiyo kama nimeexécuter nani.
Kimya, kimya, kimya. Ulipiga risasi ngapi?
Mais respect mon colonel, nilipiga 4 balles.
4 balles. Ilimgusa wapi na wapi?
Mais respect mon colonel, sikuona fasi nilimgusa, niliona tu mtu analala na nikatoka nikaenda.
Muchargeur yako njo hii.
Ndio
Mwanzoni ulitoka nyumbani na risasi ngapi?
nilitoka na 3 chargeurs garnis.
Ingine iko wapi? Naona tu moja hapa.
Yengine iko ku watu walinifunga busiku na kila kitu yangu.
Nous aimerions que l'auguste cour confronte les déclarations de Muzuri à la déclaration de notre client qui a aussi vécu les faits.
Okay.
Parce qu'il est en train de dénaturer les faits.
Bwana il vient. Monsieur Olivier.
Avant que nous posions des questions.
Monsieur Olivier. Wewe partie civile. Na wewe ulikuwa pale.
Ndiyo,
Wewe ulikuwa ulijikuta kule ae.
mimi nilikuwa mwanzo mpaka mwisho gisi alikufa.
Sema.
Niseme mwisho, niseme mwanzo.
Sema kwanza, naye alipiga risasi.
Mwenye alompiga lisasi ni yeye.
Alimpiga masasi ngapi?
Bon, sasa nilifika pale kumaiti na kulia na bengine basoda walikuwa mule baine na bapolisie bawili balilogota hii maganda sita.
Si duye.
Ndio.
Risasi ilimgusa wapi na wapi mwilini?
Bon, kwa gisi kuweza kujimaîtriser sana. Moya ilipiga hapa, ingine ilipiga hapa na hapa. Bon, nilikuwa mwingine tu eta
Alikufa hapo hapo ou bien aliendelea kukufa hospitali?
pale pale. Alikufia pale pale. Donc alalamika tu, unatani uia nini? Yeye akasema Allahu Akbar. Akafika na pale.
Sasa wewe unasema ulikuwa pale mwanzo mpaka mwisho. Walifia nini?
Bon, mwanzo hatuwezi sema kama balifia yeye na petit frère. Mais tulikuwa tushalala vers 0h 23h.
Nitakuuliza baadaye. Jeune gens, jeune fille, mama, papa, turudie nyumbani kesho 9h juste hapa asubuhi.
L'audience a été levée par l'ordre du colonel magistrat Mayembe Sangola Innocent, premier président de la cour militaire de la province du Sud Kivu.
Fou! Portez arme! Imagine! Monsieur le premier président de la Cour militaire du Sud Kivu, mon colonel, l'audience publique de ce jour est suspendue.
L'audience publique de ce jour, en procédure de flagrance, à charge du major Katembo Jean-Pierre, est suspendue et reprend demain.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona.
Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV, chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.